Niliulizwa swali jana kwamba tunawezaje sasa, kuna mtu aliniuliza hapo kwamba tunawezaje, mimi labda ni beginner, nawezaje kuweka passing note kwenye nini? Ninatolea mfano, let's say tuko kwenye B, tuko kwenye key B, progression napiga 4 5 4, ambapo napiga sasa, naweza nikapiga, maana kitu cha kwanza lazima niwe na uwezo wa create melody. Ili ni create melody kwa kuanza lazima niwe nasikiliza kazi za watu wengine. Sasa kwa mfano hii progression ni 1 4 5 4, mimi naweza nikaamua nika create kitu labda hii kwa kutumia octave. Kuna somo kama mnanifuatilia YouTube nimefundisha somo la kutengeneza, I mean baseline kwa kutumia octave. Kwa mimi nimetumia octave 1 1 4 4 5 5 4 4 1 1 4 4 5 5 4 4. Kwa hiyo naweza nikapiga, alafu baada ya kupiga 1 nikapiga inakuwa 5 6 1 1 1. Kwa hiyo nimeadd passing note ya kunileta kwenye 1. Kwa hiyo inakuwa 4 5 4, alafu haya naweza kadi kitu hapo. Sikuwa naenda kwa napiga, nilikuwa napiga octave 2 4 4, kwa napiga 4 4 4 1 5 5 2 4 4 1. Kwa hiyo nimeadd kitu kingine hicho kutoka kwenye 1 4 4 5 5 4 4. Kwa hiyo nika add hichi kitu. Kwa hiyo nimeadd kwa noti moja hii unakuja kukuta imebadilisha groove kabisa. Baada ya kupiga tu ile 4, kwa hiyo nimepiga alafu 4 5 4 4 4 5 4, nimekuja 4 5 4, alafu kwa hiyo nikipiga 4 inakuwa 1 4. Hapo hapo naweza ka create kitu kingine inakuwa badala ya natafuta kitu kingine, labda nitapiga itakuwa alafu maana sikuwa naenda ilikuwa ni 4 4 2 4 4 1 5 5 2, alafu tulikuwa tunarudi sasa, badala ya kurudi tunapiga kwa badala ya kupiga napiga. Mpaka hapo nafikiri tumeelewana, nimejibu lile swali.